Jina langu ni Tullah Mloge, nafanya kazi SAGCOT Centre. Nafanya kazi katika masuala ya ubia. SAGCOT Centre ni taasisi ya ubia ambapo serikali pamoja na wadau wanafanya kazi pamoja katika kuendeleza kilimo. Sasa hapa tumekuja kuonana na kampuni inaitwa Livy Africa. Hawa Livy Africa ni SAGCOT Partners au wabia wa SAGCOT ambao wao wanafanya kazi ya kusindika kokoa na wanasindika kutengeneza product ambayo inaitwa Mababu Chocolate. Na Mababu Chocolate ni moja kati ya kampuni ambazo toka inaanza SAGCOT tumekuwa tunafanya nao kazi walivyokuwa wameleta idea na kwenda pia kuwaona wale wakulima ambako kule wananunua chocolate. Lakini sasa tunafanya kazi kuhakikisha kwamba hatuwezi kwenda duniani tena tukasema Tanzania tunazalisha chocolate, lakini tunataka Tanzania tujulikane kwa brandi ambazo tunazitengeneza. Na moja ya brandi ambazo ni very strong katika chocolate ni Mababu Chocolate. Wao wana slogan yao tree to bar ambayo wataelezea wenyewe vizuri, lakini we are very proud na hii product ifike ili itambulishe Tanzania kama mtengenezaji wa chocolate na sio tu mzalishaji wa kakao. Na hii kakao inatoka Kyela, Mbeya, Southern Highlands.
Mwasambili ni mkurugenzi na mwanzilishi wa hii kampuni ya Livy Africa ambayo amini ndio inatengeneza hizo Mababu Chocolate na hiyo brand ya Mababu Chocolate. Sisi ni wadau wa SAGCOT, na hii safari ya udau na SAGCOT imeanza miaka mingi, wakati mimi mwenyewe nikiwa bado Uingereza. Dhamira kuu ya Livy Africa hiyo ya kuongeza thamani. Naamini kwa miaka mingi tumekuwa tukiuza commodities kama kokoa, pamba na vitu mbalimbali, na kukosa pesa nyingi ambazo watumiaji wa mwisho ndio wanatoa. Sasa ndio dhana nzima ya hiyo tree, hiyo au concept ya tree to bar imekuja ni kwamba tunaanzia kwenye shambani inakuja mpaka mezani. Na SAGCOT tumekuwa nao muda mrefu, sababu kwa juhudi zao katika hii kongano au cluster ya Southern Islands, tuko kwa muda mrefu na miaka yote lengo lilikuwa kuongeza uzalishaji, lengo lilikuwa kupanua masoko, lakini kupanda commodities. Lakini ilipokuja kwenye swala zima la kuongeza thamani na swala zima la brand, ambao wanunuzi kule wanataka brand kule nje, ambaye brand inakuwa associated na qualities mbalimbali ambazo sisi Mababu au Livy Africa tumeamua kufanya hivi. Kwa hiyo mimi nikijaribu kufupisha kimaelezo kwamba kuna changamoto kubwa tatu ambazo amini sisi kama Livy Africa, lakini ndio SAGCOT pia wamekuwa wakijaribu kuzishughulikia kwa muda mrefu ili ku create wealth kwa wananchi. Kuna hiyo ya kwanza, amini sisi kama nchi kilimo kimekuwa dominated sana na smallholders farmers, na hawa smallholders farmers hawako well organized. Kusema well organized katika dunia sasa, uwe na uwezo ku access soko, uwe na uwezo wa ku access technology, uwe na uwezo wa ku access finance. Sasa SAGCOT haya mambo yote katika mchakato wao wamekuwa wakiyashughulikia kwa muda. Kwa hiyo mimi sisi katika mnyororo wa kokoa ndio tumeanza kulishughulikia swala hilo, na huu dau sasa ambao muungana vizuri kabisa na baadhi ya wadau wengine ambao wote wanahusika katika kutengeneza zile products ambazo zinatengeneza chocolate, kwa mfano maziwa, nyingine na sukari na kahawa, ambazo zote hizo zinaunganishwa katika kuongeza thamani, lakini zaidi kujenga ile brand. Kwa hiyo mimi saizi sisi tuko kwenye mapambano ya kujenga uwezo kwanza wao wakulima ili kuzalisha kile kitakachohitajika, na hasa ukizingatia tuna kuna kile wanasema nini, organic, ambayo hamna madawa na ina madawa inahitaji mafunzo mbalimbali, Lakini inahitaji amini uwezeshaji mbalimbali ambao SAGCOT tukishirikiana na wadau wengine tulikuwa tukifanya. Kwa hiyo saa hizi kuna mahitaji ya zao letu ambao zao la Tanzania, kuna mahitaji makubwa na ndio tuko katika kujipanga zaidi ili kuweza kulifikia soko kutekeleza mahitaji hayo. Na huu ubia unaozidi kuimarika na SAGCOT na wadau wengine umekuwa msaada mkubwa, na kama unavyoona kwenye maonyesho haya.
Mimi labda nikuulize swali, unatengeneza aina ngapi za chocolate?
Saa hizi tuna aina 30 ya chocolate. Naamini nikisema aina 30 kuna zile dark 100% ambayo ni cocoa, lakini kuna nyingine zina amini tangawizi, kuna nyingine zina vanilla, nyingine zina mlonge, kuna nyingine zina mwani, kuna nyingine zina